Fahamu kuhusu habari na historia ya kabila la Wangoni na mchanganyiko wa makabila yao. Jina langu naitwa Dennis Nono. Wangoni ni moja ya kabila linalopatikana nchini Tanzania na sehemu zingine za kusini mwa bara la Afrika. Na kutokana na kabila hili kupita sehemu mbalimbali wakitokea kusini mwa Afrika mpaka Afrika ya Kati na Mashariki, kuna mengi ya kuyajua kuhusu kabila hili. Kimsingi kuna aina mbili za Wangoni. Kuna Wangoni wa asilia na kuna Wangoni wa kujiita tu. Wangoni wa asili ni ambao chimbuko lao ni kusini mwa Afrika. Na Wangoni wa kujiita hawa ni wale wakazi waliokutwa kwenye maeneo yao na kuamua kujiita Wangoni kwa sababu mbalimbali ambazo wao walikuwa nazo. Kwa ujumla yapo mengi sana ya kusimulia juu ya kabila hili la Wangoni, ila kwa leo tutajadili mgawanyiko wa majina ya Wangoni. Ukweli ni kwamba watu wengi tumekuwa tukifahamu kuwa Wangoni wanapatikana mkoani Ruvuma, hasa kwenye wilaya ya Songea. Na kutokana na kabila hili kuwa kubwa na kuwa na uwezo wa kutawala sehemu hizo, imekuwa kama wao ndio wakazi asilia wa Songea na baadhi ya sehemu ya mkoa wa Ruvuma. Lakini ukweli ni kwamba kulikuwa na wakazi waliopata kuishi hapo kabla ya ujio wa Wangoni kwenye ardhi ya Ruvuma. Kwa mfano, kulikuwa na makabila kama Wandendeule, Wayao, Wanyanja, Wamatengo na Wanindi. Lakini kwa kuwa makabila haya yalikuwa hayana nguvu kivita, yakajikuta yakiwa chini ya kabila la Wangoni. Hivyo wapo waliokubali kutumia majina ya Wangoni ili kuleta heshima na wapo waliokataa kujiita majina ya Wangoni kama sehemu ya kupinga uwepo wao. Sasa wale ambao waliojiita Wangoni, mambo yalikuwa kama hivi. Kulikuwa na Mngoni mmoja aliyefahamika kwa jina la Mtepa Gama. Alisifika kwa mapambano na kuteka baadhi ya makabila. Sasa wale waliotekwa waliamua kujiita na wao Mtepa ili kuonekana na wao ni ukoo mmoja na Mtepa Gama. Na mateka hao walipozaa watoto waliamua kuwaita Gama. Sababu za kuwaita watoto hao jina la Gama ni kwamba watoto hao ni mali ya Mtepa Gama, hivyo watoto wao wakihesabika kama mali ya Mtepa Gama, na hivyo watajikuta wanajenga ukoo ambao una jina ambao waanzilishi waliamua tu kujiita Wangoni kwa sababu zao binafsi, na ndio hao Wangoni wa kujiita. Na wale Wangoni wa asili nadhani hakuna haja ya kufafanua sana kwa kina, kwani majina yao walikuwa wanaarithi kutoka familia hadi familia na kutoka ukoo hadi ukoo. Na sababu za wao kujiita majina hayo yanafahamika wazi wazi, tofauti na wale Wangoni waliokuwa wanajiita kwa sababu za kiutawala. Kwa ujumla tunaweza kuyagawa majina ya Wangoni katika makundi yafuatayo. Na mgawanyiko wa majina haya yalitegemea sehemu walizokuwa wanafika na kuanzisha maisha yao huko. Namba 1, Wangoni wa Swazi. Hili ni kundi la Wangoni ambao walipata majina yao wakiwa kwenye ardhi ya Waswazi, ambapo walizaliana na kukutana na wakazi wa hapo, ndipo kukapatikana majina hayo. Kwenye kundi hili kuna majina kama Gama, Tawete, Chingwe, Magagura, Mswami, Maseko, Nyumayo, Ole, Jere, Mshanga, Masheula, Nkosi, Mlangeni na Malindisa. Namba 2, Wangoni Watonga. Hawa ni wale Wangoni waliopata majina yao wakiwa kwenye ardhi ya Watonga, na ndipo jina lao lilipobadilishwa kutoka Wanguni na Wangoni. Kuna majina kama Makukura, Silengi, Ntocheni, Sisa, Ntani, Ngairo, Nguo, Matinga, Nkuna, Gomo na Pili. Namba 3, Wangoni Wasenga. Hawa ni wale Wangoni waliopata majina yao wakiwa maeneo ya Mto Zambezi mpaka kufikia maeneo ya Malawi. Kwenye kundi hili kuna majina kama Lungu, Tembo, Njovu, Nguruwe, Ng'ombe, Mumba na Mwanja. Namba 4, Wangoni wa Kalanga. Hawa ni Wangoni waliopata majina wakiwa kwenye ardhi ya Wakalanga. Kwenye kundi hili kuna majina kama Mbano, Soko, Moyo, Zenda, Newa, Shonga, Shawa, Chiwambo, Hara, Mapara, Mteka na Nyati. Namba 5, Wangoni wa Sukuma.
Hawa ni wale Wangoni waliopata majina yao wakiwa Usukumani na Unyamwezini. Hawa walipewa jina moja la Watuta. Kwenye kundi hili kuna majina kama Chisi, Ntara, Mpepo, Satu, Zinyungu, Chawa na Mzila. Namba 6. Wangoni Wandendeule. Hawa ni Wangoni waliopata majina wakiwa kwenye ardhi ya Songea. Kwenye kundi hili kuna majina kama Ngonyani, Mapunda, Ntini, Milinga, Nyoni, Henjewele, Ponera, Luhua, Nungu, Mango, Nyimbo, Humbaro, Kigombe, Wonde, Ndomba, Tindwa, Maginga na Lwambano. Namba 7. Wangoni Wamatengo. Hawa ni wale Wangoni waliochanganyika na kabila la Wamatengo waliokuta hapo Songea. Kwenye kundi hili kuna majina kama Nchimbi, Ndunguru, Komba, Nyoni, Kapinga, Kifaru, Pilika, Hyera, Mbele, Mkwera, Ndimbo, Mapunda, Ngongi, Mbunda, Kinyero, Nombo na Kumburu. Namba 8. Wangoni Wapangwa. Hawa nao ni wale Wangoni waliopata majina yao kutokana na kujichanganya na Wapangwa waliokuwa wanapatikana hapo Songea kabla ya Wangoni kufika. Kwenye kundi hili kuna majina kama Mhagama, Kimhwili, Nditi, Kugongo, Njombi, Mwingira, Kihaule, Mbawala, Njerekela, Komba, Kayombo, Lwena, Mbena, Mwangu, Mlimara, Sanga, Kokowo, Miloha, Kihuru, Chali Mwinuka, Nyilili, Mkuwa, Mhonyo, Mkinga, Ngoponda na Goliama. Wandendeule kwa kiasi kikubwa hawa asili yao ni Wapangwa ambao asili yao ni Songea. Kabila la Wandendeule lilitokana na tukio la Wangoni kuwavamia Wapangwa waliokuwa wenyeji wa Songea. Hivyo Wapangwa wakaamua kuihama Songea kutokana na kupigwa na Wangoni na kukimbilia maeneo ya Ruvuma hasa Namtumbo. Kabila la Wandendeule lilitokana na neno ndandavule, maana yake ni mtafanyaje, yaani wafanyaje baada ya kuvamiwa na Wangoni. Ndiyo wakaamua wakimbie na kuanzisha utawala wao maeneo ya Namtumbo chini ya chifu wao waliompa jina la Chief Namtumbo. Kiujumla, mkoa wa Ruvuma ni mkoa wa kipekee kwani ndio mkoa unaokaliwa na makabila mengi yaliyokuwa na himaya zao kuliko mkoa wote hapa Tanzania. Ngoja nikupatie listi ya makabila ambayo yanapatikana mkoa wa Songea pamoja na wilaya zao. Tuanze na Wangoni wenyewe. Wangoni wanapatikana wilaya Songea, Wandendeule wanapatikana Namtumbo, Wayao wanapatikana Tunduru, Matengo wanapatikana Mbinga, Wanyasa wanapatikana Nyasa, Wapangwa wanapatikana Ruvuma yote, yani hawa wamechanganyika. Wanindi nao wamechanganyika Ruvuma yote. Wamagingo hawa wamechanganyika na ni wachache sana, yaani wanapatikana sehemu zote za mkoa wa Ruvuma ila kwa uchache. Asante kwa kuichagua BongoMax TV. Jina langu naitwa Dennis Nono. Nikusihi mtazamaji usiache kusubscribe chaneli hii, kwani utapata makala zote ambazo ungependa kuzisikia kote ulimwenguni. Tuandikie kwenye comment hapo ungependa kusikia makala gani kutoka kwetu. Bye bye.